Na nikisema being a youth, kila mtu ana understand kukuwa youth ni mtu mwenye anakaa aje. Na hapa in your youth stage, yani ndo ukuwe na future mzuri hapo mbeleni, your youth stage ndo itadetermine. Praise God. Sisi wote like wanarika wote ni mayouths. Acha leave alone wazazi wenye wako na bibi na mtoto, hao si mayouths. Sisi wenye bado tuko kwa teen na 20s. Praise God. Your future is determined by how you handle your youth stage. Saa hii ndo masaa unaweza itengeneza ama uiharibu. Praise God. Na hapa kwa youth stage is a recruitment stage. Hapa ndo watu wengi wanaharibika. Praise God. Hata ndo uone mtu amekuwa ule mlevi shupavu. Yaani unaona amezeeka lakini mtu bado analewa tu. Hiyo kitu haikumwanza akishakuwa mzee. Alianza akiwa mdogo. Praise God. Na us youths wa hii church, this is the time yenye tunaweza tengeneza our future. Kwa sababu tushaonyeshwa njia za Mungu. And I believe, si I believe, I know tumeokoka. Kila mtu ameokoka. Praise God. Sasa acha sisi tukue recruited kwa Mungu, si kwa vitu za dunia. Praise God. Kwa sababu each and every time tunasikianga dunia si mzuri, dunia ni mbaya. Hata leo asubuhi tumetoka kuambia shetani anatutafuta sana sisi wanarika. Hao wazazi shetani alishamalizana na hao. Alishawaharibu kwa ile kiwango yake. Praise God. Yenye hata saa hii bado anang'ang'ana tu, lakini shetani hana shughuli na wao. Praise God. Na hapa kwa youth stage ndo watu wengi hawataki kuwa supervised. Wenye tulikuwa pale nje tulikuwa tunasikia vile Teacher Juda alikuwa anasema nilimsumbua. Yeah, ilikuwa ukweli by the way. Kama tunaweza simama hapa ni mambo ya Mungu, ni God. Mi ilifika though kesi mingi hazikuwa imfikia kwa nyumba, hata shule nimesumbua. Mambo na kuumana. Mi mtu ukinichokoza na kuuma. Hadi nilikuwa naitwa Sudhe. Nani anajua Sudhe? Yes, ni vile cases mingi hazikuwa imfikia. But kwa hayo yote tunashukuru Mungu alitutengeneza. Yaani Mungu achukwangi ule mzuri ndiye analeta ule mbaya. Praise God. And I came to realize whatever you conquer in your youth stage, you have conquered it in your life, in your future. Hata ukiangalia simu unaonanga mtu hata at the age of 19 mtu ako na kwake anaishi vizuri. Unataka kuniambia maisha yao mtu itaharibika huko mbeleni? Si ashatengeneza hapa, huku nyuma ashatengeneza, meaning that huko mbele anaenda tu kuongezea ili ikuwe mzuri zaidi. Praise God. Na us youths wa hii church, kitu tunafaa tu ni kufocus kwa Mungu, kwa sababu bila Mungu hatuwezi. Bila Mungu hatuwezi enda mbele, hatuwezi fanya kitu yote. Praise God. Let's read the book of Hebrews 2:1.
Hebrews 2:1, the Bible says, "Therefore we must pay the closer attention to what we have heard, lest we drift away from it."
My version says, please pay greater attention to the God's word I bring to you daily, so that you do not drift away from God. Pay greater attention kwa neno la Mungu. Vitu zenye hazikusaidia achana nayo. The moment umerealize maisha yako, umerealize line yako, umerealize your background, huwezi jikuta kwa vitu zenye hazifai. Kama we ni mtu mwenye akili ina function tu vizuri, ukae tu kwa nyumba yenu, uangalie nyumba yenu na useme hapana, mimi ndo naweza tengeneza nyumba yetu. Huwezi jikuta kwa mambo mingi zenye zinafanyika huku nje. Praise God. And na kitu ingine isikudanganya ati you are too young for God. You are not young. Ndio mtu hata agrow akiwa vizuri, lazima aonyeshwe akiwa mdogo. Praise God. Ama lazima afosiwe afanye hiyo kitu akiwa mdogo ndio agrow nayo. So hata sisi pia I think tulionyeshwa mambo ya Mungu tukiwa wadogo. Last year si mbali. We are still young. Na hiyo last year ndo tulionyeshwa mambo ya Mungu hadi tukabatizwa. Meaning that tunafaa kufocus na mambo ya Mungu. Juu tuliambiwa ndo mtu akuwe na Roho Mtakatifu lazima akuwe anaomba. Chakula ya Roho Mtakatifu ni maombi. Hiyo ndo kitu inaweza kuguide kama ufanye hii ama usifanye. Na unaweza jikuta unasema umeokoka but hauna hiyo Roho Mtakatifu, of which utakuwa unafanya vitu zenye hata we mwenyewe huelewi. Praise God. So tubaki tu kwa side ya Mungu. Na leo nilikuwa nasikia tukiulizwa ati kama hadi sisi tunapitianga challenges. Yes, ziko. Tena wengine wanapitia mingi than wazazi. But all you have to do, unaachia Mungu. Ukilearn kuachia Mungu kila kitu yako, maisha yako wewe umeachia Mungu, hata nini ikuje mbele yako unaachia Mungu, you will be at peace. Yaani kuna glory ingine inakufunika yenye mtu akikuona mtu anaona ni kama unaendelea vizuri, lakini angejua. Wapendwa, tufocus na Mungu. Maneno mingi achana nayo, vitu zenye hazikusaidii achana nayo. Yenye hata wewe mwenyewe ukiangalia unaona inarudisha maisha yangu nyuma, unaachana tu nayo. Ukiweka maisha yako kwa Mungu, my friend, you are at peace. Yaani hata unajikuta tu hata friends wenye ulikuwa nao wanajiondoa tu wenyewe. Wengine hata Mungu anakuonyesha siri zao. Hiyo ni kama umetengeneza kati yako na Mungu. Praise God. Na nilisema we are not young for God. Kila mtu mwenye ako hapa, sisi wote ni maministers. Hadi kuna wenye tunaenda kuombewa sasa tukuwe watumishi wa Mungu. Na unaweza pata hata mtu kama Bobby ni mdogo hivyo na mtoto ako na Holy Spirit. Hivyo ndo vile tunafaa kukua kwa church. You can be young and radical. You can be young and full of Holy Ghost. You can be young and full of God. Yaani mali huko ni Mungu tu ndiye anaonekana, kuna kitu ingine. Yenye hata ukipewa microphone uimbe, ni Mungu tu ndiye anaonekana. Hakuna kitu ingine. Praise God. Kwa saa hii though, vitu ni mingi zenye zinapata youth. Wengine wanakuwa addicted kwa vitu zenye hazifai. But you can tell the Lord to preserve you.
Because sisi wote hapa tuko na assignment. Once ulishakubali kuokoka, you have an assignment to do. Maybe hata hujagundua ni gani, but uko nayo. So because of that assignment, unaweza ambia Mungu akupreserve. Praise God. Mi saa zingine nakutananga na classmates wangu. Unaangalia mtu hadi unamhurumia. Ukijaribu hata kumweleza hii mambo ya Mungu, mtu anakwambia tu nitakuja. Nitakuja. Lakini maisha yake ni ukimwangalia iendelee vizuri. Sisemi mi yangu inaendelea vizuri, but kwa huyu Mungu at least haiko worse. Jana nilikuwa kwa barabara mahali na I met a girl. Walikuwa sijui wanaenda tao na alikuwa amevaa vitu zingine hapo, so mi nilikuwa namuangalia, ile kuangalia yenye unaangalia mtu hivi hadi unageuka hivi nyuma. So I think nilifanya makosa kumwangalia juu karibu nipigwe. Juu nilikuwa namshangaa na huyu anaenda wapi. Lakini kwa hiyo kumwangalia, though sikuongea, but the girl alikuwa karibu kunipiga juu nimemwangalia. So hadi mi sikutaka mambo mingi. Nikaamua tu nikaenda. Nikaambia Mungu wangejua. Though sisemi mi nimeokoka sana, but vitu zingine once ushakuwa introduced to God, jaribu tu na njia yako, na njia yako yote ufuate vitu zenye unaambiwa, ukuwe tu mtu mzuri. Praise God. Kama ulikuwa unafanya kazi hapa, kama ulikuwa unatumika kwa youth service na umeacha, please rudi hapo. Juu usiwahi sema ati mimi siku hizi pastor anichaguangi. Ndo akuchague, anakuangalia kama una show hiyo interest. Praise God. Si ati amekuchukia ama akuchaguangi wewe umetenda dhambi, no. Hata si tunatenda dhambi. But anaangalianga na huyu kwa chacha kwaje. Kuna interest yote ambayo anaonyesha anaweza tumikia Mungu. Praise God. Mungu unajua Mungu, the moment pastor amenichagua leo wewe ndio unafanya kitu fulani, naambianga Mungu asante, hiyo ni silaha. Praise God. So turudi tu kwa Mungu, tushughulikie vitu zenye zinatusumbua, vitu zenye zinafaa kutusumbua ni mambo ya Mungu. Wenye wanaenda shule ni mambo ya Mungu na kusoma peke yake, si chakula na rent. Hizo si zako. We mambo yako ni kusoma na Mungu, na utaona tu kila kitu yako inaendelea vizuri. Last Sunday tulikatazwa mambo na kudate shule, of which najua hakuna mtu mwenye anaifanya hapa kwa wenye wanasoma. Praise God. Kwa sababu haisaidii. Huo mwenye unaona ni mrembo sana, wakieka line, yeye anapatikana sijui ni Uganda ama ni Busia. Akipangwa kwa line hata hapatikani within Kenya. Border huko. Praise God. Akiwekwa kwa line anapatikana huko border, hapatikani within.
Praise God. Ukijilinda kwa Mungu, useme ni Mungu wewe ndio unataka kukutumikia, wewe ndio unataka kubaki na wewe, vitu zako zitaendelea tu vizuri, hata hakuna pressure. Hata hiyo mambo na mzazi sijui kugombanisha kila saa anateta, hakuna. Yaani you are at peace once umerealize njia yako. Wazazi wetu walifail, so hatufai kufail tena sisi. Praise God. Kwa sababu tunatumikia Mungu wa ukweli, Mungu ambaye anatenda mambo makuu. So I don't think kama maisha yetu itafail. Maisha yetu haiwezi fail kwa sababu tuna Mungu. Sisi tulikuwa introduced kwa Mungu tukiwa wadogo. Last year si mbali, nasema last year si mbali. Hatukuwa tumeharibika hivyo sana, pastor. Hatukuwa tumeenda hivyo sana. Praise God. Let's read the book of 1 Peter chapter 5. 1 Peter 5, 7 to 8.
1 Peter 5, 7-8. The Bible says, "Cast all your anxieties on him, for he cares about you. Be sober, be watchful. Your adversary, the devil, prowls around like a roaring lion, seeking someone to devour."
Praise God. Kila kitu yako achia Mungu. Because overthinking will kill your peace. Kufikiria sana will kill your peace. Utajikuta unaingia kwa vitu zenye hazifai. That's why unapata mama mwenye ako kwa ndoa anaenda hapa anaua watoto hadi na bwana. Praise God. Kwa sababu mambo yake hajaachia Mungu, ameamua kujibebea yeye kama binadamu. Hiyo ndo the moment anajikuta hana amani, anataka kuua watoto wake. So as youths, najua life ni ngumu, tunapitia vitu mingi, a lot of challenges, but tunafaa kuachia Mungu. Praise God. Kwa sababu tukijiekelea nayo hakuna mali tutaenda. Ndio tumesikia Bible ikisema overthinking will kill your peace. Overthinking. Utakuwa ni kama umekaa ni hauna amani. Praise God. And nilikuja kugundua nothing in this world is good or bad. Our thinking make it so. Praise God. When a knife is good, when a surgeon uses it to save a life, and bad when a terrorist uses it to kill. Praise God. So nothing in this world is good or bad. Our thinking, mafikiri yetu ndo inafanya inakuwa mzuri ama mbaya. Sasa ni wewe uchague kulingana na wewe. Ukiekewa zote mbili, wewe ndo uangalie ni gani utachukua. Praise God. Let's read the book of Psalms 91. No, Proverbs 13:20. See Psalms.
Proverbs 13:20. The Bible says, "He who walks with wise men becomes wise, but the companion of fools will suffer harm.
Praise God. 13. Tumeambiwa ule mwenye anatembea na watu werevu anakuwa mwerevu, but companion of fools, ye pia anakuwa a fool. And hapa kwa wokovu ama hapa kwa church wanasemanga lazima ukuwe mjanja pia. Praise God. Kama uko na best yako mwenye akusaidii, wachana naye. Juu Bible ndio hiyo imetukataza. If you want to be wise, kaa na wenye wako wise pia. For you to succeed, kuwa na mtu successful mwenye anakupea advice, anakuambia vile ye pia alikuwa anaenda. Praise God. Juu utawahi pata tajiri amekaa na maskini. Kwanza unajua mtu akiwanga maskini hata afikiriangi. Praise God. Sijasema kwa ubaya. Mawazo ni shida. Yaani wewe unawaza tu kitu ya kukula, lakini ule tajiri anasema ile kampuni yangu nita renovate lini? Sasa mnaona hapo mko watu wawili tofauti. Hakuna vile mtasaidiana. So praise God. For you to be wise, lazima ukuwe na watu wise kwa maisha yako. For you to succeed, lazima utafute wale watu successful ndio wakusaidie wewe pia ufanye nini? Usucceed. Kwa sababu ndio mtu a succeed, success haikuji rahisi. My friend, you need to struggle. For you to succeed, una struggle kabisa. And as youths of this church, I believe hakuna struggles. Yani, sahi tushakuwa introduced kwa Mungu, vitu zetu zitakuwa zinakuja tu rahisi. Hakuna kustruggle. Kwa sababu tushakuwa introduced kwa a wise person, of which is God. So huyu Mungu wako ndo jaribu sana utengeneze, ili akuje asimame na wewe katika hali zote. Praise God. Kwa sababu hapa kila mtu ataoa na ataoleka. Na majenzi sahi, kwanza hao wenye wanavaa jeans na kaki, like very stubborn. So hata ndo tukue na ndoa mzuri, we need God. Mungu tu ndiye aingilie. Yetu isikuwe ya kuforce kama hizi za wazazi. Yetu isikuwe hizi za kuforce. Yetu iko peke yake automatically. Praise God. And that is the word of today.